Shoga yangu, hivi una taarifa za huyu rafiki yetu jinsi anavyoteseka? Yaani mume wake anamnyanyasa kweli, anamsema kwamba habebi mimba, hapati ujauzito, hata alete hata mtoto pale ndani kwa kunapiga piga kelele hamna. Vipi kuhusu hizo taarifa wewe unazo?
Hapana, sijasikia.
Kwa hiyo vipi, sijui tunamsaidiaje ndugu yetu?
Mimi hapo nachoona tumshauri shoga yetu akae na mume wake chini, amshawishi waende hospitali wakacheki, maana si unajua wanaume katika swala zima la uzazi wanajifanyaga wao hawana matatizo hata kidogo. Kwa hiyo kama atatusikiliza basi afanye hivyo.
Sijui kwa yule mume wake ninavyomjua mimi alivyokuwa mbishi, mgumu wa kuelewa. Hapo kuna kazi ya ziada.
Basi sawa.
Haya, tutafanya hivyo.
Mke wangu, kweli mimi nimeamini siku zote Waswahili wanasema mbaya hatokei mbali.
Unamaanisha nini?
Unajua huyu ndugu yangu huyu bwana Nguru huyu. Mimi nilikuwa nategemea katika marafiki ambao wakukaa nao chini na kunipa ushauri na kupeana ushauri, yeye ni namba moja. Lakini cha ajabu nashangaa yeye anazidi kutuingilia katika mahusiano yetu. Sijajua shida ni nini.
Yaani bora hata wewe umeliona hilo. Maana mimi mwenyewe nashindwa hata kumuelewa. Si juzi nilikwambia hapa kama alipita. Wewe hacha tu. Mimi nashindwa kumuelewa kabisa maneno aliyoyaongea.
Sasa issue iliyokuja kutokea siku ile baada ya wewe, sawa, kwa kuja bwana Kasongo na kukusaidia kuhusu ile tairi ilikuwa na matatizo, akanifuata mimi. Akanielezea mwanzo mpaka mwisho. Sasa nikamwambia, hivi wewe una akili? Wakati unajua kabisa yule ni mzee Kasongo, yule ni baba mwenye nyumba. Alafu kama msaada yule kutoa ni haki yake, hata wewe ungekuwepo ungetoa msaada, maana yake na watu wajue kama wewe unatoka na mke wangu. Sasa mimi mke wangu nakwambia kwanza, sawa? Huyu mtu kwanza sitaki hapa akanyage. Kwa sababu najua kabisa ataingilia mahusiano yetu, afu ajui mimi naye tumetokea mbali. Mimi najua shida yake, anataka mimi na wewe tuachane, na sio yeye tu, majirani wanataka mimi na wewe tuachane. Washatuona. Mimi nahisi hata hii baba mwenye nyumba hii mimi kunisamehe hizi siku mbili za katikati hapa kuhusu masuala yake ya kodi. Nahisi hata majirani hizi taarifa watakuwa wanazijua, ndio maana wanafanya fitina mimi na wewe tuachane.
Ndio, yani majirani wanazijua na huyo huyo huyu Nguru ndio anayewasambazia hizi habari. Hapa cha msingi mume wangu tuwe makini. Maana binadamu hawana naniu, yani hawana subira. Hivi mafanikio yetu tuliyoyapata siku hizi, si unaona tunavyonawiri? Hakuna mtu anayependa mafanikio yetu.
Hilo mimi naamini mke wangu.
Na wanataka watugombanishe kati yangu sisi hapa na baba mwenye nyumba. Kwa hiyo tuwe makini na ili wewe mwenyewe pia kichwa chako kichaji. Kuwa makini, usisikilize maneno.
Mimi hapa Mimi mke wangu nilichokiamua mimi, sawa? Nilichokiamua mimi tu. Sihitaji nimuone bwana Nguru amekanyaga hapa. Na kama ukimuona, na kama akija hapa, mwambie kabisa. Mwambie bwana huyu ndugu yako akija hapa akikukuta. Kwa sababu kitu kidogo tu ananifuata mimi ananiambia. Kitu kidogo tu ananifuata mimi ananiambia. Anamaanisha nini sasa?
Sasa kazi hiyo sio ya kwangu. Wewe ndo mwanaume mwenzio, kaa naye chini umwambie hasija hapa. Mimi akija hapa sasa hivi namtukana. Maana nilikuwa namstiri kwa sababu yako wewe rafiki yako.
Mtukane. Mtukane tena, hata kama kuna maji yale ya ukoko yale mmwagie.
Basi imeisha hiyo.
Mmwagie.
Limeisha.
Wewe mtu gani? Yaani yeye kila kukicha tu kazi yake tu hiyo hiyo ananifuata tu. Bwana hivi na hivi, hivi na hivi. Hivi watu wengine wanapataje ujasiri?
Basi mume wangu na wewe.
Shoga, vipi mtoto marejesho? Vipi umechambakisha mangapi?
Naam, hata na marejesho yenyewe. Tena hata hamu Kasongo alichonifanya.
Sasa shoga, ile leo kukunda kuuzwa kule bondeni kule kuna mimaji vile. Hivi uliko kwa akili zako ama?
Nimeenda shoga kufika mimi naona tambalale. Nimeonyeshwa uwanja na kukurupuka kulipa hapo kwa hapo. Nakuja na ndo sielewi hapa nimevurugwa, sio namtafutia wapi huyo Kasongo. Nilivyoenda pale niliona pako tambalale. Nimenunua, nimeona tu nikaonyeshwa, mipaka tukaridhiana, tukaandikishiana. Najikuta nishatoa hela siku hiyo hiyo, hata sielewi kama uko bonde. Kasongo alichonifanya.
Shoga yangu hapo umepigwa. Hapo mtafute Kasongo akurudishie hela yako haraka sana. Hapo shoga yangu umepigwa. Tena hapo umepigwa, fanya haraka. Maana ninapokujua wewe ulivyo wewe ukanunua sehemu kama ile.
Kwa hiyo Kasongo kanipiga.
Hapo umepigwa shoga yangu. Umtafute Kasongo akurudishie hela yako.
Namtafuta. Leo leo nimtafute Kasongo. Haiwezekani akanuzie eneo ya bondeni. Lakini mbona nilivyoenda kununua nimeona tambalale.
Kwani wewe hujui kama Kasongo mchawi?
Yaani wewe acha tu alichonifanyia.
Kasongo mwenzangu kazi yake anafanya kwa ushirikina.
Kasongo alichonifanya mimi nitamuonyesha.
Kwa hiyo shoga yangu nachokuambia, Mtafute Kasongo akurudishie hela yako.
Nakwambia nitamuonyesha nitakapompata. Hapa nilipo nitoke nikamtafute Kasongo.
Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa.
Vipi, mbona sura umeikaza kama umekunywa mkojo wa mbwa?
Nakusikiliza ndugu yangu, wenyewe wanakwambia unalongaze.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Kasongo ana kesi na Bimoze. Kasongo kamtapeli Bimoze. Kaenda kumuuzia kule baweni. Wenyewe tunaita kule baweni shamba la mpunga. Kaenda kumdumbukiza kule chubwi. Alafu yeye twa. Na kipindi anaenda kumuuzia kule kulikuwa kumenyauka nyauka. Na baweni kukunyauka nyauka kuna kwadu kuna pasuka pasuka hivi. Sasa yule bibi alivyoenda kaamini kabisa kama hili ni kiwanja kizuri, kipo mlimani, kumbe kipo katika dimbwi. Yaani maji topu. Mipaka yote haionekani, sio mipaka hiyo unajua wewe inailiaga usiku. Mipaka yani ya mwisho wa shamba yote haionekani. Sasa yule mjomba Kasongo yule mjomba utapeli sana, yule mwizi, yule sio mtu mzuri, yule gegedu yule. Mimi simpendi yule, haki ya Mungu mimi simpendi Kasongo.
Tayari.
Yaani simpendi kishenzi yule tapeli yule. Unajua hawa madalali, mimi nikwambie ukweli. Hakuna dalali asiyokuwa mchawi.
Kwa kosa la nani hapo?
Kosa la nani? Si Kasongo tapeli.
Ushaanza tena. Tena na jina umembadilisha unaamua kumuita tapeli. Hivi inakuwaje kwaje hii jamani? Mbona Kasongo amekuwa ni mtu wa kuandamwa sana kwa staili kama hiyo? Kwa sababu wewe mwenyewe binafsi tu eneo likiwa sio zuri ulijui kwa macho yako ya kawaida. Kuhusu hayo matatizo ya eneo, wewe kama mtu mzima na unatoa hela yako unajua kabisa hii hela ni nyingi, kwa nini unakubali kununua eneo wakati unajua kabisa hili eneo haliko sawa?
Wewe kwa nini wewe unamtetea Kasongo? Kasongo ana mambo ya kishirikina.
Nakwambia hivyo unajua kwa sababu gani? Kwa sababu siku ambayo biashara ile inafanyika ile eneo, mimi mwenyewe nilikuwepo na nimeshuhudia. Na isitoshe tulifanya taratibu zote zinazohitajika, tulienda mpaka kwa mjumbe, mpaka serikali ya mtaa, na vile vile ushahidi wote ulikuwepo na mimi mwenyewe nimeona. Na lile eneo manake yeye mwenyewe alilichagua au alilipenda kwa macho yake, hakushawishiwa na kitu chochote. Sasa leo hii ninavyoongea hayo maneno au wanavyosambaza hayo maneno, mimi nasema kabisa nyinyi mna nia mbaya na mzee Kasongo.
Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa.
Ndugu yangu vipi bwana?
Salama bwana.
Za masiku.
Mungu anasaidia.
Na uonekani ndugu yangu, wewe uonekani kabisa yani.
Nipo hali na matatizo ndugu yangu, na matatizo makubwa sana bwana Kasongo.
Matatizo gani tena?
Yaani kama unavyoona umri unaenda huko.
Ndio.
Lakini hata mtoto mmoja. Ule mwanamke nilikuwa naye, yani mwanamke tu yupo tu mwanamke, yani kama guruguja.
Unajua nini? Yaani hilo mimi nilisikia. Kuna huyu nani huyu rafiki yake nani Mama Zuu aliniambia kwamba wewe na mkeo yani hamna amani kabisa sasa hivi. Yaani mkeo hataki kushika mimba. Yaani kila siku nyinyi mnagombana gombana. Hilo mimi aliniambia.
Basi hilo jambo ni la kweli. Najitahidi kaka, najitahidi kutafuta mtoto, najitahidi kutafuta mtoto.
Ndio.
Unajua labda nikwambie kitu kimoja. Mimi natafuta mtoto kwa jitihada.
Si. Sasa mmejaribu kuhusiana na masuala labda ya tiba za asili kidogo hospitalini kuangalia tatizo liko wapi?
Kaka pale nyumbani kuku wangu anaisha kwa waganga. Kila mganga lete kuku jike, lete kuku dume, lete njiwa, lete bata. Mimi nakwambia sijaagizwa mbwa tu, lakini paka sungura nimeagizwa. Mbwa tu ndio sijai kuagizwa. Paka samaki.
Waganga siku hizi.
Hadi samaki kaka.
Na waga hawaagizi tembele.
Sema huyu kidogo sio mtapeli kwa sababu kaniagiza dagaa tu. Dagaa kiusugu ujue mtu akikuagiza kama mganga ujue sio tapeli. Lakini utapeli upo kwa mke wangu.
Ashiki mimba kabisa.
Hata kidogo. Tumehangaika sana.
Na tiba za asili, tiba za asili.
Mimi badilisha waganga. Mimi nakwambiaje, hakuna mganga ambaye sijaenda hapa Tanzania, Juma Nungwi, Kasimu Kiduku, sijui nani, waganga wote maarufu maarufu, kina Kinyonga, wote mimi nimeenda.
Mpaka kwa Kinyonga?
Nimeenda mpaka kwa Kinyonga. Nakwambia mpaka kwa nani niliu, nimekwenda kwa nani huyu? Dr. Tamba. Dr. Tamba, si unamjua Dr. Tamba? Mimi nakwambia afadhali Dr. Tamba kidogo ndo kanisaidia. Lakini niamaliza kuku mimi. Kuku nyumbani kwangu pale wanaisha.
Sasa usijali, mimi nitakachofanya nitajaribu kuzungumza naye kwa sababu mimi mtu mzima. Unaona? Na hapa katika hii himaya hii watu wananiheshimu sana. Mimi nitazungumza naye nione tatizo liko wapi. Lakini sitoishia hapo. Sana mashoga zake yule.
Ndio.
Wale mashoga zake wote wale mimi nitaongea nayo nione tatizo liko wapi. Yaani wamshawishi yule, wamshawishi, waongee naye vizuri, ashike ujauzito kwa sababu ndoa ni familia. Wewe umeoa ili uongeze ukoo wenu. Sasa hii kama hataki kuzaa maana yake nini?
Yaani wewe unavyonionea huruma mimi kama umezaliwa na mimi uko mmoja.
Ah, mimi najisikia huruma sana.
Pole sana, eti pole. Pole mimi. Sema mimi ninachokwambia kitu kimoja na mimi ninachokuomba. Tena ukimuona shemeji yako, kaa nayo kabisa. Sema asili peke yenu. Zungumza naye kiumakini tena kuelewe.
Mimi nakushauri kitu kimoja. Hebu jaribu kidogo na wewe mwenyewe kujiangalia. Unaona? Jaribu nenda hospitali na wewe, hebu jiangalie. Pengine matatizo unaweza kuwa na wewe.
Kaka mimi mzima wa afya. Mimi kaka mzima wa afya.
Aha.
Na kule unapojua njia ya Kongo mimi natoka mara kwa mara.
Na lile vumbi lile la kule.
Na ile njia huku Kongo. Ah, mimi Kongo na safari nyingi sana.
Na lile vumbi lile
Narudi nalo. Yaani ile napaka paka napaka usoni, paka namtisha lakini mtoto hapati.
Hii shida hii.
Mwanamke gaidi yule. Mwanamke
Sasa mimi nikutoa wasiwasi. Nikutoa wasiwasi. Mimi nataka nikusaidie wewe, yani ndani ya mwaka huu nihakikishe wewe mtoto unapata.
Nitashukuru.
Kwa sababu gani unajua? Ndoa ni watoto. Ndoa ni familia. Yaani wewe umemuoa yule ili uongeze ukoo wenu. Sio akae tu pale anakula kula tu anakaa tu pale, inawezekana vipi? Unaona bwana? Sasa mimi nataka nikusaidie wewe. Yule kwa vyovyote atakuwa yeye mambo yao sijui nini wanahitaji vijiti sijui vidonge vile vya uzazi wa mpango sijui nini. Atakuwa vile vitu yule anafanya yule.
Ndio.
Sasa mimi nitamuita nyumbani kwangu pale. Nitamuita nyumbani kwangu nikae naye kwenye utulivu. Yaani kwenye utulivu nikae naye nimpe maneno ya busara.
Na hapo mimi ndo nimeona kweli mkubwa. Mimi nadhani labda utasema utamuita uchochoroni. Ila nyumbani kwako? Ah, mimi na amani kabisa.
Au sio eh? Basi haina shida. Hilo limeisha. Mimi nitalishughulikia. Nitakusaidia yaani mimi nakwambiaje, nakuhakikishia mwaka huu hauishi wewe mkeo ana mtoto.
Kweli?
Mwaka huu hauishi mkeo ana ujauzito.
Nitafurahi. Maana mimi unajua nitaka nikuulize kitu kimoja. Kaka, wewe hivi unatumiagaje mpaka mwanamke anapata mtoto? Unajua ni jambo nitaka nikuulize unishauri, japokuwa ni jambo sio la kawaida tu kuuliza uliza ovyo. Mimi nataka kuona wewe kaka unamwekaje wekaje yani shemeji.
Sasa kwani ngoja kwanza. Hospitali na wewe mwenyewe umeenda kujiangalia kidogo, labda tiba hivi kidogo, pengine matatizo unayo wewe labda.
Mie? Mimi kaka napigaga push up nyingi sana, mimi sina matatizo yoyote ya kiafya. Ya kiafya ya uzazi. Mimi kaka mzima kabisa.
Basi haina shida. Hilo mimi nitalishughulikia na nitahakikisha wewe ndani ya mwaka huu mkeo anashika mimba na mtoto unapata wewe.
Sawa kaka.
Basi haina shida.
Haya bwana.
Tutawasiliana.
Haya bwana.
Haya bwana. Pole bwana.
Asante. Haki ya Mungu na mtume, niko naona gana roho mbaya huyu. Kumbe ana roho nzuri kiasi hichi. Mimi kama nitapata mtoto wawili, wa kwanza wa kwake.
Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa. Mkazongo kamwata. Mjomba Kasongo mezwa bala. Itani Kasongo wewe umekuwa kara. Kasongo wewe una haya. Midomoni mwa watu unasema vibaya. Penye dhuluma Kasongo mkono wako ukosi. Ndio maana umezungukwa na mabala mikosi. Tumekuchoka mjomba wewe. Ushirikina uchawi na ndumba. Ndio yako hoka unayoipenda. Mjomba Kasongo Mjomba Kasongo acha tamaa. Mjomba Kasongo, Mjomba Kasongo acha tamaa.